Ndugu zanguni, bado tupo tunaangalia kinachoendelea hapo hiyo Mashariki ya Kati. Na Mashariki ya Kati hiyo, nakumbuka jana niliwaambia kuwa Hamas wanaendelea kuwa bora kila kunapoitwa leo, kwa sababu tulisema mwanzo vita ni washirika, na hivi vita ni washirika. Sasa mwanzo tulidhani kuwa Hamas hawana washirika, lakini baadaye tunaona tena kuna watu wanakuja wananunua ugomvi wananunua ugomvi, na hao watu sio wengine, ni Wahuthi kutokea huko Yemen, watu ambao ni wapinzani wa serikali iliyoko madarakani kule Yemen, kwa sababu wanadhani kuwa ile serikali ni serikali kibaraka ambayo imekuwa ina uhusiano na haya mataifa ya magharibi. Lakini tuliona ndege hizi, I mean, sorry, sio ndege, meli hizi za nini za Israeli, meli za Marekani, kuna meli za Sweden, meli kama 10 zimezuiliwa kwenye Bahari Nyekundu. Na zimezuiliwa na nani? Na Wahuthi ambao na wao walisema kuwa tuna makombora ya kuzizamisha hizi meli endapo kama Israeli hataacha kufanya operation yake kule Gaza, kwenye mji wa Gaza kule. Kwa haya yote tuliyaona namna ambavyo mambo yanavyoenda. Kwa hiyo ikawa kana kwamba ndio maana jana niliongea, nilisema kuwa unajua Bahari Nyekundu ni mlango muhimu sana kwa dunia nzima. Kwa maana yake kama Bahari Nyekundu pale kutakuwa na shida, shida hii itaenea duniani kote. Na hivi vita sio vya kuvifurahia. Vita niliposema hapa ni kuombea kuwe na amani. Ndugu yangu mmoja hapa kwenye comment alisema utaombea amani ipi wakati wameamua na bado wanaendelea kwanza kupigana? Kwa sababu tunakumbuka kile alichokuwa ameongea Dmitry Medvedev, makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, aliwahi kuongea akasema kuwa Marekani pamoja na washirika wao huwa wana survive kwenye damu za watu na almasi na dhahabu ambazo na zenyewe wamezipata kupitia damu. Hawafanyi biashara, ukumbuke. No, hawafanyi biashara. Ndio maana tunasema kuna kila sababu ya kuona Vladimir Putin ni mtu mwenye akili kubwa sana. Tuna kila sababu ya kuona Vladimir Putin ni mkombozi huyu. Tuna kila sababu hiyo kwa sababu Putin yeye anachokitaka, anataka watu kuwe na ushirika, wafanye biashara, sio kwenda kuvamia kwa sababu tu wewe una silaha, sio kwenda kuwavamia watu kwa sababu tu wewe unaweza ukashawishi watu wengine na wao mkaungana nao ili muende kuwavamia watu wengine. Kwa hiyo tuliona sasa hapa hawa Wahuthi walichokiongea, wakasema kuwa Israeli asipoacha kuua watu kule na wakaendelea kuzuia magari ambayo yanapeleka misaada ya kibinadamu kule Gaza, manake hizi meli tutazizamisha hizi. Kwa hiyo wakawa wamelazimisha sasa ruti ya meli zingine hizi za Marekani, Israeli wenyewe na nchi hizi za magharibi kutumia ruti ndefu sana, yani kuzunguka hii Afrika yote mpaka waweze kufika. Wakati wangeingia tu hapo kwenye mlango huu wa Bahari Nyekundu tayari wawe wameshafika tayari. Kwa hiyo ndicho hicho sasa ambacho unakiona kinachoendelea. Kuna ndugu yangu mmoja hapa anaitwa Oscar Mwambwelwa, Oscar Mwambwelwa ndivyo alivyoweka jina lake hapa. Ameniambia hapa, anasema hivi, Saudi Arabia na falme za Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, United Arab Emirates, wamekataa kujiunga kwa sababu tuliona Saudi Arabia alikuwa anataka ajiunge na Marekani. Marekani alikuwa anatafuta mataifa 10 walikuwa wamekubaliana wajiunge waende wakaanzishe hiyo operation yao. Hizo wanaita operation gani hiyo? Mimi sitaki hata kuijua, kwa sababu siku zote wanatoaga tu operation, hey, tunaita operation fulani. Hata walituulia Patrice Lumumba hapa wakaita operation Barakuda. Eti operation Barakuda. Haya, si wakienda wapi kule? Walienda Afghanistan, kumbe wanatafuta kuiangusha serikali ya Afghanistan wakidai kuwa wanamtafuta Osama, wakaita operation sijui Geronimo Ekia. Sijui, wanazipaga tu majina operation fulani. Kwa hiyo kwenye hii operation sasa ambayo walikuwa wamesema wanaenda kwenda kupambana na Wahuthi hawa wa Yemen, ile operation ndugu yangu huyu Oscar Mwambwelwa ananiambia ile operation imefeli na USA katangaza watasindikiza kwa ndege, sio kufanya operation tena. Leo hii mtu kisema Hamas, jamani, msifikirie ni kikundi cha wahuni.
mjue hawa ni watu ambao wanapambana kwa ajili ya ardhi yao. Mtu mwingine anakuambia hapana, wewe unaongelea, unasapoti manyang'au. Umeambiwa hawa ni manyang'au kwa sababu ya vyombo vya habari na taarifa walizokutangazia, lakini hawa jamaa pale ndani ya Gaza hawaonekani hawa watu kuwa ni manyang'au. No, wanaonekana hawa ni mashujaa, tena ni wakombozi wanaopigania ardhi yao. Kumbuka nilichokuambia kuwa Ukraine walipokuwa wanapigania ardhi yao dhidi ya uvamizi wa Urusi, mataifa ya nje waliwaita wale ni heroes, waliwaita wale ni mashujaa. Lakini hawa Wapalestina wanapopambania ardhi yao, haya mataifa ya nje yanawaita hawa ni maharamia. Kwa inategemea tu wewe umekaa upande gani. Kwa upande wa magharibi, ukiwa upande wao wewe ni mtakatifu hata kama ni muuaji, lakini ukiwa kinyume nao, hata kama wewe ni mtakatifu kama Putin alivyo, ndio hii unaona mpaka wanamtengenezea arrest warrant ya kumkamata. Ndio maana Dmitry Medvedev alisema hiyo arrest warrant ni kipande tu cha karatasi ambacho hao wa mahakama ya ICC wampe jaji mkuu wao aende nayo chooni akajitawadhie nayo. So unaweza ukaona hiyo. Unaweza ukaelewa hicho kitu ninachokuambia. Kwa nini? Kwa sababu Marekani hapa baada ya hawa Wahuthi kutangaza kuwa na mnapokuja huku tutageuza hii Bahari Nyekundu itakuwa ni uwanja wa makaburi kwa hayo mameli yenu ya kivita mnayotaka kuyaleta, na hizo sijui hizo aircraft carrier. Nafikiri unaelewa aircraft carrier ni yale mameli makubwa yale ambayo mpaka yana viwanja vya ndege mle ndani, na kwa sababu hii ni hapo kwenye maji, kwa sababu kumbuke Marekani yeye ndo amejipa ukiranja wa kusimamia maji yote. Kwa hiyo manake hii meli inakuwa ni lile meli kubwa ambalo mpaka lina viwanja vya ndege. Ndio hiyo inaitwa aircraft carrier, ambayo sasa zile ndege zinachomoka zinaenda zinashambulia, alafu zinarudi pale, zinakuja ku refuel, wana refuel tena na kuweka silaha, wanachomoka tena wanaenda wanashambulia tena wanarudi. Kwa hiyo sasa huyu waziri wa ulinzi wa Wahuthi yeye alisema kuwa karibuni tunawakaribisha, lakini mkiingia hapa mjue mmeingia jehanamu. Na ukumbuke Waisraeli wanalalamika kule kuwa jamani, huku tunakopigana na hawa watu tunapigana vita hivi ni tunapigana na mizimu. Sasa huyu naye aliwaambia tunawakaribisha, baada ya Marekani kutangaza kuwa anataka aende pale na Saudi Arabia naye aweze kusupport. Sasa ndio taarifa hii iliyoko hapa kuwa hiyo Saudi Arabia kwanza wamekataa kujiunga na hiyo operation. Na unakumbuka niliongea hapa nikasema kuwa Saudi Arabia akithubutu kujiunga na hiyo operation yuko kwenye hatihati. Hata Marekani mwenyewe pia yuko kwenye hatihati. Yuko kwenye hatihati kivipi? Kwa sababu Marekani ana visima vya mafuta pale Saudi Arabia, na Saudi Arabia anafanya biashara na nani? Na Marekani. Nyinyi wenyewe mnakumbuka vita vilivyotokea hapa Urusi na Ukraine, tumesafa sana duniani, mfumuko wa bei na vitu hivi na hivi, na wale watu wa Ulaya walivyokuwa hawana akili waliposema tunamwekea vikwazo Vladimir Putin, matokeo yake ndio yakawa ni mabaya zaidi, tukashuhudia mfumuko wa bei duniani. Alafu leo hii Bahari Nyekundu kama tulivyokuambia kuwa ni lango muhimu sana kwa uchumi wa dunia. Leo hii waende wakapiganie pale kwenye bahari kwenye lango la Bahari Nyekundu. Swali litakuwa je, tutakuwa na hali gani? Ndio maana hapa wasema hawa Saudi Arabia wamekataa kujiunga na hiyo operation, na hiyo operation imefeli. Na baada ya kufeli, Marekani akasema yeye eti atakuwa anasindikiza tu hizo meli kwa ndege juu angani, atakuwa anasindikiza ili zisitekwe. Lakini ukumbuke hawa jamaa wanakuambia wametega makombora huko chini kwenye bahari, wameyatega haya makombora, meli yoyote wanaweza wakainasa saa yoyote, alafu wakawaambia kile wanachokitaka. Na zile meli 10 ukumbuke bado zimeshikiliwa, na wanasema tutaziachia hizi meli kama Israeli ataacha kufanya anachokifanya kule Gaza. Sasa swali ni kuulize, je, bado utasema Hamas ni wahuni wa mtaani? Wahuni wa mtaani wanaotetemesha mataifa makubwa? Bado utasema ni wahuni wa mtaani? Kwa sababu kumbuke vita ni washirika. Ukumbuke Israeli mwenyewe ana washirika, na washirika wake ndio hawa Ulaya, Washirika wake ndo Marekani, ndo mshirika mkubwa. Tuliona pale tu hivyo ilivyotokea, wote hawa Uingereza, sijui hawa Ujerumani wakina Olaf Scholz, huku Uingereza waziri mkuu yule anaitwa Rishi Sunak, sijui wakina hawa Ursula von der Leyen, huyu sijui ni mama mwenyekiti wa sijui ni mwenyekiti sijui ni nani wa Umoja wa Ulaya. Tukaona hawa wakina Jens Stoltenberg, huyu ni katibu mkuu sijui mwenyekiti sijui wa NATO, wote tukawaona wote wameenda kumsupport nani? Kumshika nguvu, kumshika mkono Israeli. Kumbe Hamas na wao sio kuwa hawana washirika, na wao wanao washirika. Na hawa washirika wao walionao ndio hawa sasa. Unaona watu kama hawa ambao ni Wahuthi ambao wako upande huo sasa, wako wao upande wa Hamas. Ndio maana wameshikilia zile meli, wamesema kuwa kama tu hawataruhusu, kama tu yani hawa Israeli hawataacha kufanya hizo operesheni zao huko wanakozifanya huko Gaza na kuua watu, na kweli wanaua watu kweli kweli, na kuua watu, basi hizi meli hatutaziachia. Kwa hiyo mimi niseme tu kuwa hatupendi vita, tunataka amani. Lakini kama watu wa magharibi wamekataa amani, sasa utafanyaje? Wale hawana namna, inabidi wapambane. Na kwenye kupambana, vita sio kupiga, vita ni kupigana. Vita sio kushinda, vita ni kushindana. Ndio matokeo yake tunayaona na tunayashuhudia. Nikushukuru sana mwanaukoo wa Mwafrika, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Endelea kuwa pamoja nasi hapa. Asante.